Karibu tena kwenye mwendelezo wa stori ya maisha ya Zari the Boss Lady kutokea hapa South Africa, Pretoria, na leo tunakusogezea hii ambayo inahusiana na ndoa. Amezungumza na kuelezea kuhusiana na ndoa ambayo alituambia atafunga siku ya leo, na tayari rasmi wamefunga ndoa hiyo ambayo ni makubaliano ambayo haina shughuli ama sherehe kama ambavyo tumezoea kwenye ndoa nyingine. Lakini pia amegusia na swala la baba mtoto wake, ameelezea kiundani ilivyokuwa. Mwanaume wa sasa, mume wako sasa mtarajiwa, mipango yote amekukuta nayo, vitu vyote amekukuta navyo, ye binafsi anataka kukuoa kuweke ndani.
Yeah, I mean, inakuwa scary but a beautiful thing at the same time. Wanasema, oh, lazima I'm gonna be officially someone's wife na vitu kama hivyo. But then at the same time, niko mwenyewe najiuliza, okay, watoto watano, marriage. It's a mixed feeling. But at the same time, yani, he's a very great guy. Amewachukua watoto wangu kama wake. He's so good with the kids. Kutokea kina Tifa and the big boys who ana relate sana nao, anawasaidia vitu vingi, yani mimi sijui. Vitu vingi vikitokea, I get it from him. Oh, do you know Pinto is doing this? Oh, do you know Raphael told me he's going to do this? Oh, George ameniambia hivi na hivi, lakini nisikwambie. So now he's very close at wanamwambia kila kitu, then I get to know. They wananiogopa, I'm a woman, wanadhani, so, but he's such a great guy. So obviously we're supposed to be signing our marriage certificates on the 18th, this Thursday. It's very scary. It's beautiful, but it's scary. Yani, I don't know.
Hongera sana.
Santi, but oh, it's scary.
I mean,
It's a whole new life, you know. Now it's, I don't know, it's a whole new life.
Ndoa inafungiwa wapi?
Obviously, I will not give you the information, lakini tunafanya kwa registrar. Siwezi kuambia ofisi gani, lakini tunafanya kwenye, sio registrar hapa, hapa zinaitwa Home Affairs. And then we will obviously throw our reception party sometime. Yeah, because lazima aende nyumbani kuona wazazi wangu. Mzazi wangu ashaongea na baba, ameongea na my sisters na watu kidogo nyumbani, because I don't really have a big family at home. Ni dada zangu and then my dad. Ingekuwa sio hivyo, ingekuwa mama yangu, obviously we would have gone home, lakini sasa hivi she was the most important person na sasa hivi amefariki, rest her soul in peace. So I'm not in a rush to go home.
Unampeleka lini Uganda sasa?
Anytime, anytime. Anytime. Unajua sasa hivi nilikuwa nimeshikana na vitu vingi and this and this. Sasa hivi no, but I think very soon taenda.
Sawa. Umemgusia mama. Ile tarehe ambayo alifariki inakaribia. Kuna jambo lolote unakaribia kulifanya au kwenda hata nyumbani?
No, sitaenda nyumbani this year. Last year I was so lucky nilikuwa nyumbani and it was the first year lazima nikasema no, I have to be there nimfanyie dua. Lakini here lazima tutasoma dua, my friends will come, na my family who's here. Alafu tutafanya dua kama kawaida. Yeah. Lakini with her, it's not lazima nifanye that. Mimi, I pray for my mother every day, if not every hour. Yani every hour nakuwa namwombea, namwombea. So, yeah.
Sawa. Hivi karibuni tumeona Nasibu aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba anazungumza na watoto wake. Hapo nyuma iliwahi kusemekana haumpi nafasi ya yeye kuongea na watoto na hivi na hivi, lakini juzi kwa rasmi umemruhusu sasa aongee na watoto ama imekuwaje?
Not really. Mimi sijaongea na Nasibu for 9 months. Miezi mitisa, hajaona watoto miezi mitisa, hajaongea na watoto miezi mitisa. So hiyo sio ukweli. Unajua vile tumeachana na hii itachukua muda because we need to clarify. This is where the confusion is. Kabisa watu mpaka wanasema, oh, una roho mbaya, umemkataza Nasibu kuona watoto. Vile nimewachana na Nasibu, niliwachana na Nasibu kama yeye. Na sikumwambia wachana na watoto wako. So hapo after the breakup tukawa we don't talk. And then akamtuma Tale, aya ishe, tuongee nini nini. Yani nikaona the damage has been done. I cannot, I'll be lying to myself, yani kujifanya niko na mtu na kweli siko na mtu. Sasa nikamwambia Tale, unaona sio eti amecheat. Imekuwa lifestyle kwa wanaume. Mpaka sasa hivi mimi naona, and it's not, sio kwa ubaya. Lakini naona sasa hivi itafika mahali mume wako akwambie I have a side chick. Ukiwa unanitafuta, usipige pressure. Niko sehemu fulani. It's gonna get to that point because imekuwa lifestyle. Ukimtafuta unajua yuko kwa fulani, unatulia. Kima mwenyewe unampigia mwanaume, hapokei simu, humuoni, yani mpaka pressure zinakupanda, like what's happening? So hata ule side chick atajua huyu ni mke wa boyfriend wangu. Si, he's not your husband. Sasa kwako ni boyfriend, si we ni side chick. Ajue there is a time I'm not supposed to call him. There is a time I'm supposed to respect him. There is family time, yuko kwa familia yake na nini nini. Mi naona it's where it's heading because the world has lost meaning of family, marriage, values and vitu kama hivyo. Sasa with me getting back to the point, mimi not to get back to Nasib haikukuwa cheating. Men do it all the time. It's just because they respect you enough not to show you. Lakini kwa Nasibu ilikuwa dharau. I have a status. I'm a very powerful, beautiful woman. I have an image to keep. And naona sasa you have to bring in girls from the streets, pick up things and bring them in my bed that I share with your kids. Not only that, you're not using any protection. Kumbuka, huyu sio girlfriend wako, sio mke wako. The same way she's sleeping with you bila protection is the same thing she's doing with other people. Sasa how sure are you hata kubebea whatever she's carrying from that side bring to you? Sasa hapo mimi mke nimekaa na watoto, unaniletea. The respect was not there. Not only that, mara nyingi, baby, nasikia hii story, nasikia hii story, is it true? I'm not, they just want us to break us up, Mama T. So I was like, mm-mm. Ametuma mama yake kuona mtoto hospitali. No, me I've never slept with that girl, sijawahi, nimeshoot naye na video ya Salome, sijawahi, sijawahi. Ask, oh, basi hujawahi kuwa naye. Mama wako anaenda hospitali kufanya nini? Baby, hamna kitu kama hicho. Oh, mara moja kwenye Twitter, bitch dying for fame. Na unajua vizuri uko London, umempigia simu kwenye video, ame screenshot. Ameona you don't want to come up with the truth, akaanza kuexpose zile videos in our bedroom, in the compound. Okay, you don't know this girl, umeshoot naye tu video. What is this? Ay, Mama Tia, what is this? Mimi ningefurahia sana if he came to me kusema, Mama T, unajua nini? Unakaa mbali. Kama mwanaume, vitu vimetokea. I didn't intend to. Like, you would even kusema maybe ilikuwa mara moja. Unajua mimi imetokea, and then we would find a way of how to bring it out. Because remember, we are both high profile people. Hapo tungekuwa na strategy of how to bring this thing out. Kusema, okay, this is what is happening. Lakini mara nyingi I've asked you, and what are you telling me? It's not true. Your mother is going to visit the child in the hospital. It's not true. But what has it got to do with your mother going there? Sasa hivi imetokea, now you want to talk? It's too late. I gave you the platform so many times. Nakwambia niambie, what is happening? You know, you can talk. Yani mimi hapa, I'm the most very, very simple person wa kuelewa. I look to be yani mtu fulani hivi, but I'm very, very down to earth. Na vile tulikuwa tunapendana, we had built a beautiful relationship. People adored us. People adored our small family. But I said, it's fine, Baba. Imetokea. So what can we do? How do we fix it?
Okay. Hapo hapo, wewe ni mtu mwepesi kuelewa, ni mzuri. Kwa nini hukutaka kusamehe yaishe?
No, the trust was broken. Sio cheating ama mtoto kuzaliwa, no, the trust. Because nikuuliza mara nyingi where you came back to say it's not true. You understand? Alafu sio, for me it was nothing with the cheating. It was the respect that I had for you. But you have to sit in front of me and look at me and lie to me. Ukatuacha mimi na watoto wako tuzalilike kwenye social media. When you are the same person who's supposed to protect us. Sasa, if you're not protecting us and you're giving us to the dogs to eat us, then who's going to be for us? Nobody. Ulituacha, you just gave us away. I felt no protection. I felt no security from him.
The respect was gone, the trust was gone. Nikaona no, it's going to take a lot of time for me to build myself back kwa hiyo level. Na it kills your confidence as a woman. Mimi nimetoka kama niko strong, you know? I'll be like, yeah, whatever. Because I know who I am. You did not go around sleeping with people because I'm not enough. No. You don't know who you are. You don't know what you want. You don't know what you stand for in public as a man, as an artist who was winning awards. You don't know who you are.
Hii ni sehemu ya pili, bado mwendelezo wa stori hii ya Zari inaendelea, na hii ni kutokea tu hapa Pretoria, South Africa. Amezungumza mengi sana kuhusiana na maisha yake. Endelea kukaa karibu na AyoTV maana story bado inaendelea. Pia tutagusia kuhusiana na chuo ambacho anakisimamia. Tumefika mpaka chuoni, lakini pia hizo nyumba zake tatu tumefika, utaziona kiundani zaidi. Kutokea hapa Pretoria, South Africa, ni Mr. Dambwi Dambwi, naitwa Vido Vidox, ambaye ameshirika hii kamera anaitwa Edwin TZA.